Ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa mara nyingine tena, aliyependa nikufundishe kwa habari ya ufalme wa mbinguni, aliyopenda nikutoe katika giza, aliyopenda nikufumbue macho umuone Yesu Kristo ni kama nuru ya maisha yako. Haikuwa rahisi Mungu kuweza kunifikisha mahali hapa mbele yenu, wana wa Mungu. Hakika hizi ni hatua za Kristo. Ni kituo kinachohubiria watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ni kituo kinachowafundisha watu juu ya matendo makuu ambayo Mungu amekwisha kuwatendea watu, atakutendea na wewe. Usiteseke na magonjwa mbalimbali, usiteseke na vifungo mbalimbali. Sio mpango wa Mungu wewe uteseke na maradhi hayo. Sio mpango wa Mungu wewe usikamate fedha. Sio mpango wa Mungu wewe uwe maskini. Sio mpango wa Mungu wewe usiolewe au usioe. Si mpango wa Mungu wewe kwenda jehanamu ya moto. Aha, ninazo habari njema, nitakufumbua na nitakufundisha, na kuanzia leo utakuwa na uhakika ya matendo makuu ambayo Mungu anakwenda kutendea katika maisha yako katika kila itwapo leo. Hizi ni hatua za Kristo, wana wa Mungu. Hakika waweza kushare kwa baraka katika kituo hichi kwa kusapoti huduma hii. Toa utajiri wako kumtumikia Mungu na Mungu atakwenda kukuonekania katika maisha yako. Toa utajiri wako kumtumikia Mungu, maana moyo wako uliko na ndiko hazina yako uliko. Usiweke hazina yako mahali ambapo kuna wevi na walavi ambao wanakula mali zako. Hizi ni hatua za Kristo. Nimejisikia kusema nawe kwa namna ya upole na kipekee. Ukimjua Mungu unayemtumikia, ukimjua Mungu unayemwomba, utafanya vema kama mtumwa mwema, kama mwana wa Mungu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya madhaifu yako yote, kwa ajili ya maradhi yako, kwa ajili ya magonjwa yako. Je, wewe una kitu gani cha kumfanyia Mungu? Basi ipo talanta ndani yako, kipo kipawa ndani yako. Jichunguze tu, jichunguze, jichunguze. Kipo, kipo. Amini nakwambia kipo ndani yako. Jichunguze tu. Basi wewe waweza kuwa mguu, waweza kuwa mkono, waweza kuwa jicho kwa ajili ya kusapoti Injili, kwa ajili ya kupeleka maono. Nina maono mengi wakati mwingine hata pia kuwafikia wagonjwa mbalimbali. Hebu fikiria, wako watu wanakatisha uhai wao hospitalini, hawajapata neema ya kusikia habari njema ufalme wa mbinguni. Ninasikia huo mzigo ndani yangu. Na usikie huo mzigo ndani yangu kutembelea mahospitali makubwa. Yaweza kuwa wewe ikawa moja ya connection ya kunifikisha huko. Iwe usafiri, iwe kwa namna ya kipekee, iwe kuniunganisha na wale wakuu wa hospitali, kwa sababu najua Mungu anakwenda kutenda kitu. Kipo kitu ambacho Mungu anatenda. Maana nimesema wewe una kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako, nawe kikawa ni sababu ya neno la Mungu. Ipo siku yule mtu atasema, Bwana, na nilikuja mbinguni kwa sababu yuko mtu mmoja aliyemleta mtumishi mmoja akaniombea, nami nikakupokea Bwana, na tazama wakati wangu wa mwisho nilipata kuona neema yako ya pekee na ajabu. Na hiyo inawezekana kwa sababu ni wakati wa neema, wa kibali. Kama wakati ule Yesu Kristo alipokuwa msalabani, walikuwepo watu wawili, wezi wawili, majambazi wawili, naweza kusema kwa namna hiyo. Mmoja alikuwa na moyo mgumu na mwingine lakini alikuwa na moyo laini. Alikaa akatafakari, huyu mtu kwanza alishakaa akajiuliza, nikifa na kwenda dhambini, na ni kweli mimi ni mwizi. Huyu mtu wana watu wote hawa wanamfuata wakisema neno ni Masihi, wakisema ni mwana wa Mungu. Sasa sikiliza, acha mimi niweke imani juu ya mtu huyu. Yeye akamwambia, ewe mwana wa Mungu, naomba unirehemu na unisamehe dhambi zangu. Akiwa msalabani. Yule mwingine akatoa maneno ya kudhihaki, akasema kama ni mwana wa Mungu usijikomboe mahali hapo. Lakini yule mwingine akapata hekima, akasema, wewe japo upo msalabani, lakini hata huwezi kuona hiyo hali yako. Wako watu wana mioyo migumu kama jiwe. Yule akamwambia Yesu, naomba unirehemu na unisamehe dhambi zangu wakati huu wa mwisho wa uhai wangu.
Na Yesu akamwambia, hii leo hii hii tutakuwa wote mbinguni. Ni jambo analolipenda, ni huruma za kipekee za Mungu alizonazo juu yetu. Alimsamehe yule bwana na alimtamkia akasema, kuanzia leo hii hii tutakuwa mbele za Mungu mbinguni. Alipata neema ajabu. Wako watu wanabidi wapate neema hiyo ya ajabu katika maisha yao. Fanyika baraka kuwafikia watu wa namna hiyo. Nasikia iko kitu ndani yangu kipo na Mungu anakwenda kuachilia njia. Sijajua itatoka kwako kwa nani, lakini milango inakwenda kufunguka. Na wasiliana nasi, wasiliana nami kupitia namba 0719705391 na 0689484999. Ziko baraka nyingi katika maisha yako ya kufanya ukiwa duniani umpende Mungu. Petro alimuuliza Yesu Kristo, nikikufuata Mungu, wewe Yesu, nikikufuata mimi nitapata nini? Yesu Kristo akasema hivi, utapata mara 100 duniani na mbinguni pia. Tafakari kwanza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, hayo mengine mtazidishiwa. Hiyo ni kweli. Fikiria kwanza kutenda kwa habari ya Mungu, hayo mengine huja mara 100. Hiyo ni kitu kipo direct, ni reality. Yaani sijui nikueleze vipi mwana wa Mungu. Kipo, yani kabisa ni asili, ni nature, ni halisi. Tafakari leo, wewe ni nani? Kama ni talanta, kipo kitu kuweza kufanya katika ufalme wa mbinguni na Mungu atakwenda kukuonekania. Hizi ni hatua za Kristo, nazo habari njema za ufalme wa mbinguni. Amen.